Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niukaribishe leo ikiwa ni siku ya sita ya semina yetu ambayo tunatembea na kichwa kinachosema maana ya ndoto unazoota na matokeo yake. Katika somo hili tunaona baadhi ya fasili mbalimbali za ndoto ambazo watu wamekuwa wakiziota, lakini pia tunaona na matokeo ya ndoto hizo. Sasa ni somo pana sana, inakupasa uweze kufuatilia kila siku ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunaweza kujifunza. Lakini mwishoni kabisa wa somo hili nitakuelekeza nini cha kufanya na nitakuonyesha kwamba ndoto zina madhara gani, lakini pia nitakuonyesha baadhi ya ndoto ambazo zina faida katika maisha yako. Kabla ya kuendelea, naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza sana. Asante kwa ajili ya siku ya sita katika semina yetu hii. Bwana, tunakushukuru kwamba umetembea pamoja nasi katika siku tano zilizopita na leo siku ya sita. Tunakushukuru kwamba tumeona nguvu na uweza wako e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu tumeona Mungu ukitufungua pale ambapo tulipokuwa tumefungwa, lakini tumeona Mungu ukituinua katika jina la Yesu Kristo. Tumeona Mungu tukiongezeka kwa njia ya semina hii. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza wakati huu. Nami e Bwana ninakusihi uwe pamoja nasi katika siku ya leo ukitufundisha sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akaachilie nguvu zake na uwezo wake, na ile damu ya Yesu inaonena mema ikanene mema sasa muda huu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye atakayesikia Mungu neno hili na atakayesikia mafundisho haya ya semina hii, Mungu msaidie kupata maarifa haya na kuyatumia jinsi ipasavyo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo linatuongoza kwenye semina hii ni neno letu lile lile linalotoka kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Kwa muda wako utasoma neno hilo kama ni mara yako ya kwanza, lakini kwa wale ambao tumekuwa tukitembea pamoja, tumekuwa tukilisoma neno hilo mara kwa mara. Na kwa faida tu ya msikilizaji ambaye hajawahi kulisikia neno hilo au hakuwepo katika siku zilizopita katika semina yetu, neno la Mwanzo 41:1 hadi 7 ni neno ambalo linamuonyesha Farao akiwa amelala usingizini, na kisha katika usingizi mzito akaota ndoto. Mara nyingi sana ndoto hutokea mtu akiwa amelala katika usingizi mzito. Na ndoto zile, Farao akaota ndoto mbili. Mara ya kwanza akaota ndoto akastuka usingizini akalala tena, na mara ya pili alipostuka, Biblia inasema Farao akasema kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu. Kwa nini Farao anasema kumbe ni ndoto? Kwa sababu kile ambacho alikiona ndotoni anapostuka haoni kama ambavyo alivyoota. Kwa hiyo anasema kumbe ni ndoto tu, asijue kwamba kile alichokiota kina matokeo makubwa katika maisha yake. Watu wengi wanaota ndoto, wanapostuka usingizini wanaona ya kwamba vile walivyoviona kwenye ndoto havipo, na wanasema kumbe nilikuwa nimeota tu. Mtu anaweza akaota labda yupo katika eneo la msiba, yupo msibani. Mtu anaweza akaota labda fulani amekufa katika maisha yake, anaona mtu wake wa karibu amekufa, lakini anapostuka usingizini anasema nilifikiri nipo kwenye msiba kweli, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Asijue kila ndoto anayoiota ina matokeo. Kila ndoto inayokuja katika maisha ya mtu inakuja kama ujumbe fulani, lakini pia hiyo ndoto inakuja ndani yake ikiwa na matokeo. Na kama ndoto ni mbaya na usipoishughulikia ile ndoto, maana yake kile ulichokiota, kile ulichokiona ndotoni kinatokea kweli ama kitatokea kweli.
Na si kwa 70% au 80%, ni kwa 100% tena ikiwezekana na zaidi.
Pale alipo. Ndoto ya kwanza, kuota
Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana ulichokiona ndotoni ni lazima kidhihirike katika ulimwengu wa mwili.
unaanguka chini au tayari umekwisha kuanguka chini.
Ninakumbuka mtu mmoja aliwahi kunisimulia wakati fulani tulimtembelea mtu mmoja ambaye anaweza akaota ndoto ya kwamba anajiona anashuka juu ya angani, anaanguka chini, yani anaona kabisa kwamba anapoenda anaenda kuanguka.
Ndoto hii kuna mtu alipata stroke, upande wa kulia wa mwili wake. Lakini huyu ndugu anasema,
Unajua sasa mlivyokuja ndo nimekumbuka tulivyomtembelea, anasema sasa mlivyokuja ndo kichwa kipo chini, nimekumbuka ya kwamba kuna siku niliwahi kuota ndoto ya kwamba ninacheza mpira wa miguu, alafu nikashangaa kwenye ule mpira wa miguu nikagonga jiwe, na baada ya kuligonga lile jiwe mguu wangu ukawa unanisumbua sana.
na mara nyingi sana ndoto hii unaota unaanguka, miguu ipo juu. Mtu anajikuta ya kwamba anajiona ya kwamba anaanguka chini. Maana ya ndoto hii ni kwamba moja, kuna mambo yako hayaendi vizuri.
Alafu nikastuka ndotoni. Tukamuuliza, uliishughulikia hiyo ndoto?
Pili, kuna anguko ambalo linaweza likatokea katika maisha yako.
Akasema sikuishughulikia. Lakini ukiangalia kisa cha huyu ndugu kuanza kupooza mwili wake ulianzia katika hali ya kusumbuliwa kwa miguu yake, na hasa mguu wa kulia.
Sasa anguko hili linaweza likawa anguko katika pande zote za maisha yako au katika maeneo yote ya maisha yako. Kwani inaweza ikamaanisha kwamba anguko kiuchumi, anguko kimaisha, anguko kwenye kazi yako, mahali popote pale.
Akawa analalamika sana mguu unamsumbua. Baadaye akawa anasema ya kwamba mguu wake wa kulia hasikii nguvu, inagusa ule mguu ukaambukiza upande mzima wa mwili wake wa kulia na akapata shida hiyo.
Baadaye anguko. Kuna watu wengi sana inawezekana wameota ndoto namna hii, mtu anajiona anaanguka, kichwa chake kipo chini na miguu ipo juu.
Lakini shida kumbe ilianzia ndotoni.
Ndoto hii ina maana mbaya katika maisha yako. Na kama uliwahi kuota ndoto namna hii, ni lazima uweze kuishughulikia.
Kuna watu wengi wanaota ndoto, tena ndoto zingine za ajabu ajabu, ndoto ngumu.
Na kama haukuweza kuishughulikia, inawezekana sasa hivi ninapozungumza wewe mwenyewe unaweza kukubaliana usingizini, wanazipuuzia ndoto, wanasema kumbe ni ndoto tu.
Ndoto zingine ni ndoto ambazo zina madhara katika maisha yao. Lakini wanapostuka na hiki ambacho ninasema, kwa sababu baada ya kuota ndoto ya namna hii ukajikuta mambo hayaendi, ukajikuta kila siku unafanya biashara huoni faida, ukajikuta kila siku unafanya kazi huoni matunda ya kazi, ukajikuta kila unachokifanya hauoni kama kinakuletea matunda au faida au mambo mema.
Kila ndoto unayoiota kwenye maisha yako, jitahidi kuishughulikia. Jitahidi kukaa chini na kutafuta fasiri ya hiyo ndoto, matunda hautaweza kuijua fasiri ya hiyo ndoto katika maisha yako.
Wapo watumishi mbalimbali ambao Mungu amewajalia karama ya kufasiri ndoto na watakusaidia na utatoka mahali hapo.
Ndoto hiyo inaweza ikasababisha matokeo hayo mabaya katika maisha yako.
Lakini ndoto ya pili ni kuota unaruka juu au unainuliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao wameingiziwa magonjwa kwenye ndoto.
Wapo watu ambao wamefungwa katika ndoto.
Unaruka juu au unainuliwa, ama unajiona unapaa juu.
Wapo watu ambao wamepokea roho ya umaskini katika ndoto. Wapo watu ambao wamepokea roho ya mauti katika ndoto.
Ndoto hii
Wapo watu ambao wamepokea roho za ajali katika ndoto.
ina maana nzuri kama tu utakuwa unaota unapaa juu mpaka mwisho na haushuki chini.
Waliota ndotoni wanapata ajali, lakini hawakuishughulikia ile ndoto, na baadaye wakajikuta wamepata ajali.
Maana yake kuna hatua kubwa ya baraka ya neema ambayo itatokea katika maisha yako.
Sasa nisikilize, unaweza ukaota leo, ulichokiota leo kisitokee leo wala kesho, na kinaweza kikachukua siku nyingi sana kuweza kutokea, lakini lazima uishughulikie ndoto uliyoiota.
Ukiota unaruka juu, ukiota unapaa juu au unainuliwa juu, ni ndoto njema, ni ndoto ya baraka.
Mfano, unaweza ukaota umepata ajali, kama tu utakuwa katika ndoto hiyo, katika ndoto umeota umepata ajali na ukaamka ukasema kumbe ni ndoto tu, ukaendelea na maisha yako mengine.
Leo unajiona ya kwamba wewe unainuka juu, unainuliwa juu, unapaa juu, alafu hauoni kama unaanguka. Maana yake ya kwamba kuna hatua kubwa unapaswa kwenda, ama kuna mambo mazuri mema yanapaswa kutokea katika maisha yako.
Lakini siku ya kwanza, ya pili, inawezekana ukaona hata hivyo sijapata ajali yote ile, ilikuwa tu ni ndoto, ukapuuzia hivyo. Inaweza ikachukua hata miezi mitatu, miezi minne, hata wiki mbili, ukajikuta umepata ajali.
Nami nakuombea katika jina la Yesu, wewe ambaye umeota ndoto ya namna hii, Mungu aitimize upesi katika jina la Yesu Kristo.
Baadaye unasema lakini niliota.
Lile jambo jema ambalo Bwana amelikusudia kulitenda katika maisha yako, Bwana alitende katika jina la Yesu.
Usikubali kukaa bila kuishughulikia ndoto ambayo umeiota. Kumbuka nimesema ndoto ni mlango, na ndio maana unaona kwamba hapa katika ndoto hii nimeifasiri kwamba ukiota unainuliwa juu ni ishara ya kwamba kuna mambo mema yanapaswa kutokea katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya leo nitaendelea kufasiri baadhi ya ndoto, na kwa muda wetu ambao tuko nao nitajaribu angalau kutembea haraka haraka ili kila mmoja aweze kupata mafundisho haya pale yalipo.
Kwa hiyo ni Mungu anakupa ujumbe kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee katika maisha yako.
Ndoto ya kwanza, kuota
Kwa hiyo ni lazima uweze kuiombea ndoto hii ili iweze kutimia katika maisha yako.
unaanguka chini au tayari umekwisha kuanguka chini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoto hii, kuna mtu anaweza akaota ndoto ya kwamba anajiona anashuka juu angani, anaanguka chini, yani anaona kabisa kwamba anapoenda anaenda kuanguka.
Ndoto nyingine ambayo ninatamani kuweza kuifasiri siku ya leo. Ndoto nyingine ni
Na mara nyingi sana ndoto hii unaota unaanguka, kichwa kipo chini, miguu ipo juu.
kuota unaenda mahali alafu ule mlango umefungwa.
Mtu anajikuta ya kwamba anajiona ya kwamba anaanguka chini.
Inawezekana nyumbani kwako, kazini, mahali popote unajiona kwenye hiyo ndoto ya kwamba unaenda mahali unafungua mlango lakini mlango haufunguki, au unakuta ule mlango wewe uko kwa mbali lakini unaona ule mlango umefungwa.
Maana ya ndoto hii ni kwamba moja, kuna mambo yako hayaendi vizuri,
Na wengine wanaona kwenye zile ndoto wanaenda kabisa wanafungua ile milango lakini mlango haufunguki, mlango umefungwa.
Pili, kuna anguko ambalo linaweza likatokea katika maisha yako. Sasa anguko hili linaweza likawa anguko katika pande zote za maisha yako au katika maeneo yote ya maisha yako.
Maana ya ndoto hii ni nini? Ndoto hii inakupa ishara ya kwamba kibali chako kimepotea, Kibali chako kimepotea, kibali katika maisha yako, kibali katika kazi, kibali katika maeneo tofauti tofauti kimepotea.
Kwani inaweza ikamaanisha kwamba anguko Kiuchumi, anguko kimaisha, anguko kwenye kazi yako, anguko mahali popote pale inagusa anguko. Kuna watu wengi sana inawezekana wameota ndoto namna hii, mtu anajiona anaanguka, kichwa chake kipo chini na miguu ipo juu.
Na kama uliwahi kuota ndoto ya namna hii, unajikuta ya kwamba kuna watu ulikuwa karibu nao mwanzoni, lakini sasa hivi hauko karibu nao.
Ndoto hii ina maana mbaya katika maisha yako. Na kama uliwahi kuota ndoto ya namna hii, ni lazima uweze kuishughulikia.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kibali ambacho kimepotea.
Na kama haukuweza kuishughulikia, inawezekana sasa hivi ninapozungumza wewe mwenyewe unaweza kukubaliana na hiki ambacho ninasema, kwa sababu baada ya kuota ndoto ya namna hii ukajikuta mambo hayaendi, ukajikuta kila siku unafanya biashara huoni faida, ukajikuta kila siku unafanya kazi huoni matunda ya kazi, ukajikuta kila unachokifanya mlango matunda ubeba pia na kibali cha mtu katika maisha yako.
Unajikuta watu ambao walikuwa wanakuelewa sasa hivi hata ukizungumza nao hawakuelewi. Kumbe ni kibali kimepotea katika maisha yako. Unajikuta labda ulikuwa unauza biashara, ulikuwa unauza kwa watu wengi sana, lakini wateja wako wamepungua, wamekuwa wachache. Kumbe kibali kimefungwa. Katika ulimwengu wa roho hauoni kama kinakuletea au faida au mambo mema mlaya pale yalipo. Ndoto hiyo inaweza ikasababisha matokeo hayo mabaya katika maisha yako.
Ndoto ya kwanza kuota, lakini ndoto ya pili ni kuota unaruka juu au unainuliwa.
Unaanguka chini au tayari umekwisha kuanguka chini, unaruka juu au unainuliwa, ama unajiona unapaa juu.
Ndoto hii kuna mtu anaweza akaota ndoto ya kwamba anajiona anashuka juu angani, anaanguka chini, yani anaona kabisa kwamba anapoenda anaenda kuanguka.
Ndoto hii ina maana nzuri kama tu utakuwa unaota unapaa juu mpaka mwisho na haushuki chini.
Na mara nyingi sana ndoto hii unaota unaanguka, kichwa kipo chini, miguu ipo juu
Maana yake kuna hatua kubwa ya baraka ya neema ambayo itatokea katika maisha yako.
Mtu anajikuta ya kwamba anajiona ya kwamba anaanguka chini. Ukiota unaruka juu, ukiota unapaa juu au unainuliwa juu,
Maana ya ndoto hii ni kwamba ni ndoto njema, ni ndoto ya baraka.
moja, kuna mambo yako hayaendi vizuri.
Kama tu
Utakuwa katika ndoto hiyo unajiona ya kwamba wewe unainuka juu, unainuliwa juu, unapaa juu, alafu hauoni kama unaanguka.
pili, kuna anguko ambalo linaweza likatokea katika maisha yako. Sasa anguko hili linaweza likawa anguko katika pande zote za maisha yako au katika maeneo yote ya maisha yako.
Maana yake ya kwamba kuna hatua kubwa unapaswa kwenda, ama kuna mambo mazuri mema yanapaswa kutokea katika maisha yako.
Kwani inaweza ikamaanisha kwamba anguko kiuchumi, anguko kimaisha, anguko kwenye kazi yako, mahali popote pale inagusa anguko.
Nami nakuombea katika jina la Yesu, wewe ambaye umeota ndoto ya namna hii, Mungu aitimize upesi katika jina la Yesu Kristo.
Kuna watu wengi sana inawezekana wameota ndoto namna hii, mtu anajiona anaanguka, kichwa chake kipo chini na miguu ipo juu.
Lile jambo jema ambalo Bwana amelikusudia kulitenda katika maisha yako, Bwana alitende katika jina la Yesu.
Ndoto hii ina maana mbaya katika maisha yako, na kama uliwahi kuota ndoto namna hii, ni lazima uweze kuishughulikia.
Kumbuka nimesema ndoto ni mlango, na ndio maana unaona kwamba hapa katika ndoto hii nimeifasiri kwamba ukiota unainuliwa juu, wewe mwenyewe unaweza kukubaliana na hiki ambacho ninasema, kwa sababu baada ya kuota ndoto ya namna hii, kwa ni Mungu anakupa ujumbe kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee katika maisha yako.
Na kama haukuweza kuishughulikia, inawezekana sasa hivi ninapozungumza ni ishara ya kwamba kuna mambo mema yanapaswa kutokea katika maisha yako. Ukajikuta mambo hayaendi, ukajikuta kila siku unafanya biashara huoni faida, ukajikuta kila siku unafanya kazi huoni matunda ya kazi, ukajikuta kila unachokifanya hauoni kama kinakuletea matunda au faida au mambo mema
Kwa ni lazima uweze kuiombea kuiombea ndoto hii ili iweze kutimia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika maisha yako. Ndoto hiyo inaweza ikasababisha matokeo hayo mabaya katika maisha yako.
Ndoto nyingine ambayo ninatamani kuweza kuifasiri,
Lakini ndoto ya pili ni kuota unaruka juu au unainuliwa.
kuifasiri siku ya leo. Ndoto nyingine ni kuota au unainuliwa, ama alafu ule mlango umefungwa.
Unaruka juu kuota unaenda mahali unajiona unapaa juu. Ndoto hii
Inawezekana nyumbani kwako, kazini, mahali popote unajiona kwenye hiyo ndoto ya kwamba unaenda mahali unafungua mlango lakini mlango haufunguki, au unakuta ule mlango wewe uko kwa mbali lakini unaona ule mlango umefungwa.
ina maana nzuri kama tu utakuwa unaota unapaa juu mpaka mwisho na haushuki chini. Maana yake kuna hatua kubwa ya baraka ya neema ambayo itatokea katika maisha yako.
Na wengine wanaona kwenye zile ndoto wanaenda kabisa wanafungua ile milango lakini mlango haufunguki, mlango umefungwa.
Ukiota unaruka juu, ukiota unapaa juu au unainuliwa juu.
Maana ya ndoto hii ni nini? Ndoto hii inakupa ishara ya kwamba kibali chako kimepotea, kibali chako kimepotea, kibali katika maisha yako, kibali katika kazi, kibali katika maeneo tofauti tofauti kimepotea.
Ni ndoto njema, ni ndoto ya baraka. Kama tu utakuwa katika ndoto hiyo unajiona ya kwamba wewe unainuka juu, unainuliwa juu, unapaa juu, alafu hauoni kama unaanguka. Maana yake ya kwamba kuna hatua kubwa unapaswa kwenda, ama kuna mambo mazuri mema yanapaswa kutokea katika maisha yako.
Na kama uliwahi kuota ndoto ya namna hii, unajikuta ya kwamba kuna watu ulikuwa karibu nao mwanzoni, lakini sasa hivi hauko karibu nao.
Nami nakuombea katika jina la Yesu, wewe ambaye umeota ndoto ya namna hii, Mungu aitimize upesi katika jina la Yesu Kristo.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kibali ambacho kimepotea. Unajikuta watu ambao walikuwa wanakuelewa sasa hivi hata ukizungumza nao hawakuelewi.
Lile jambo jema ambalo Bwana amelikusudia kulitenda katika maisha yako, Bwana alitende katika jina la Yesu.
Kumbe ni kibali kimepotea katika maisha yako. Unajikuta labda ulikuwa unauza biashara, ulikuwa unauza kwa watu wengi sana, lakini wateja wako wamepungua, wamekuwa wachache.
Kumbuka nimesema ndoto ni mlango, na ndio maana unaona kwamba hapa katika ndoto hii nimeifasiri kwamba ukiota unainuliwa juu, ni ishara ya kwamba kuna mambo mema yanapaswa kutokea katika maisha yako.
Kumbe kibali kimefungwa. Katika ulimwengu wa roho mlango hubeba pia na kibali cha mtu.
Kwa ni Mungu anakupa ujumbe kwamba kuna mambo ambayo ndio maana kwenye kitabu cha Nabii Isaya anasema malango yenu yatakuwa wazi daima.
Mlango hubeba kibali cha mtu yanatakiwa yatokee katika maisha yako. Kwa ni lazima uweze kuiombea ndoto hii ili iweze kutimia katika maisha yako.
Kwa nini malango yenu yatakuwa wazi daima? Anasema ili watu waweze kuwaletea utajiri, watu waweze kuwaletea utajiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kwa nini anazungumza malango yawe wazi daima, alafu kwa nini anazungumza kwa habari ya utajiri?
Lakini ndoto nyingine ambayo ninatamani kuweza kuifasiri
Anapozungumza kwa habari ya utajiri, azungumzie utajiri kama hivi ambavyo tunajua sisi. Anapozungumzia kwa habari ya utajiri, Ndoto nyingine ni kuota
siku ya leo Anazungumzia mafanikio, anazungumzia yale mafanikio katika maisha ya mtu.
unaenda mahali alafu ule mlango umefungwa.
Na ndio maana anasema malango yenu yawe wazi daima, ili muweze kuyapata mafanikio, ili muweze kuyapokea hayo mafanikio, ili muweze kupokea vile ambavyo mnatarajiwa kuwa navyo.
Inawezekana nyumbani kwako, kazini, mahali popote unajiona kwenye hiyo ndoto ya kwamba unaenda mahali unafungua mlango lakini mlango haufunguki, au unakuta ule mlango uko kwa mbali lakini unaona ule mlango umefungwa.
Kama malango yenu hayatakuwa wazi, maana yake hamwezi kuyapata mafanikio. Kama malango yenu yatakuwa yamefungwa, maana yake hamwezi kupata utajiri. Kama malango yenu yatakuwa yamefungwa, hamwezi mkafanikiwa katika maisha yenu.
Na wengine wanaona kwenye zile ndoto wanaenda kabisa wanafungua ile milango lakini mlango haufunguki, mlango umefungwa.
Kwa ukiota mlango umefungwa, maana yake kibali chako kimepotea.
Maana ya ndoto hii ni nini? Ndoto hii inakupa ishara ya kwamba kibali chako kimepotea.
Kibali chako kimepotea. Sasa kibali kinaweza kupotea kwa namna nyingi, kinaweza kikaibiwa, kinaweza kikafungwa, lakini mimi nakuombea katika jina la Yesu, wewe ambaye inawezekana kibali chako kimepotea na umeota ndoto ya namna hii, Mungu akurudishie kibali katika jina la Yesu Kristo.
Kibali chako kimepotea. Kibali katika maisha yako, kibali katika kazi, kibali katika maeneo tofauti tofauti kimepotea.
Na ni usiku wa leo Mungu akurudishie kibali pale ulipo, kibali pale ulipo katika jina la Yesu.
Na kama uliwahi kuota ndoto ya namna hii, unajikuta ya kwamba kuna watu ulikuwa karibu nao mwanzoni, lakini sasa hivi hauko karibu nao.
Kuna mambo unayafanya kwa nguvu kubwa, lakini huoni yale mambo kuenda, huoni yale mambo kutokea.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kibali ambacho kimepotea. Unajikuta watu ambao walikuwa wanakuelewa sasa hivi hata ukizungumza nao hawakuelewi.
Unaweza ukajiuliza ni kitu gani, kumbe kibali kimepotea, kibali kimefungwa. Lakini kama ishivyo Bwana, katika jina la Yesu, usiku wa leo Mungu arudishe kibali chako katika jina la Yesu.
Kumbe ni kibali kimepotea katika maisha yako. Unajikuta labda ulikuwa unauza biashara, ulikuwa unauza kwa watu wengi sana, lakini wateja wako wamepungua, wamekuwa wachache.
Na wale ambao wameshikilia kibali kwa damu ya Yesu Kristo, wale maadui walioshikilia kibali, zile falme za giza zilizoshikilia kibali chako katika jina la Yesu Kristo, ninawashia moto popote walipo, kibali walipofukia mahali popote kikafukuliwe na kikarudi katika maisha yako upesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kumbe kibali kimefungwa. Katika ulimwengu wa roho, mlango hubeba pia na kibali cha mtu. Mlaya pale alipo. Ndoto ya kwanza, kuota
Kwa hiyo
unaanguka chini au tayari umekwisha kuanguka chini.
ukiota mlango umefungwa, usipate shida, jua ni kibali chako kimepotea.
Ndoto hii, kuna mtu anaweza akaota ndoto ya kwamba anajiona anashuka juu angani, anaanguka chini, yani anaona kabisa kwamba anapoenda anaenda kuanguka.
Ukiota upo kwenye jeneza au ukaona tu picha ya jeneza,
Yani umeota labda wewe mwenyewe ndio upo kwenye jeneza, ama
na mara nyingi sana ndoto hii unaota unaanguka, kichwa kipo chini, miguu ipo juu.
unaona picha ya jeneza tu imekaa mbele, anajiona ya kwamba anaanguka chini.
Mtu anajikuta ya kwamba maana yake kuna roho ya mauti
Maana ya ndoto hii ni kwamba
inakufuatilia, kuna roho ya mauti inakufuatilia.
moja, kuna mambo yako hayaendi vizuri.
Kuna mtu aliwahi sema siku moja kwamba nimeota
Pili, kuna anguko ambalo linaweza likatokea katika maisha yako.
kwamba kuna msiba mahali fulani na watu wanaaga, lakini nilipofika pale nikajiona mimi.
Sasa anguko hili linaweza likawa anguko katika pande zote za maisha yako au katika maeneo yote ya maisha yako.
Maana yake kuna roho ya mauti inamfuatilia mtu, na kama asipoishughulikia hiyo ndoto, kama asipoomba juu ya hiyo ndoto, kuna asilimia kubwa sana ya roho ya mauti kumuondoa huyo mtu.
Kwani inaweza ikamaanisha kwamba anguko kiuchumi, anguko kimaisha, anguko kwenye kazi yako, anguko mahali popote pale inagusa anguko. Kuna watu wengi sana inawezekana wameota ndoto namna hii, mtu anajiona anaanguka, kichwa chake kipo chini na miguu ipo juu.
Kuna asilimia kubwa ya mtu huyo kupoteza maisha katika maisha yake.
Ndoto hii ina maana mbaya katika maisha yako, na kama uliwahi kuota ndoto namna hii, ni lazima uweze kuishughulikia, na kama haukuweza kuishughulikia, inawezekana sasa hivi ninapozungumza wewe mwenyewe unaweza kukubaliana na hiki ambacho ninasema, kwa sababu baada ya kuota ndoto ya namna hii ukajikuta mambo hayaendi, ukajikuta kila siku unafanya biashara huoni faida, ukajikuta kila siku unafanya kazi huoni matunda ya kazi, ukajikuta kila unachokifanya hauoni kama kinakuletea matunda au faida au mambo mema katika maisha yako.
Sasa hapo unisikilize vizuri. Unaweza ukaondolewa uhai kabisa, yani ukafa. Lakini pia vitu vyako vinaweza kufa. Yani kama ni biashara ikafa, kama ni kazi ikaharibika, kama ni mifugo ikafa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mauti imeingia ndani yako. Na roho ya mauti ikiingia ndani yako ina block kila kitu katika maisha yako, kinasimama, hakiendi, hakuna uhai wowote ambao unaweza ukauona katika maisha yako.
Ndoto hiyo inaweza ikasababisha. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mauti imeingia ndani yako.
Matokeo hayo mabaya katika maisha yako.
Lakini ndoto ya pili ni kuota unaruka juu.
Nimalize kwa kufasiri ndoto.
Mtu akiota yuko mahali fulani alafu akaona moto unawaka, moto umetokea.
Au unainuliwa, unaruka juu au unainuliwa, ama unajiona unapaa juu.
Kuna mtu anaweza akaota labda yuko nyumbani lakini akajikuta kwamba mazingira hayo kuna moto umeibuka mahali fulani, au anaona labda kwa jirani moto umewaka, au ni nyumba yake.
Ndoto hii ina maana nzuri kama tu utakuwa unaota unapaa juu mpaka mwisho na haushuki chini.
Vyovyote vile ukaona tu picha ya ndoto, picha ya moto katika ndoto, tafsiri yake kuna majanga ambayo yanaweza kutokea au yatakuja kutokea katika maisha yako.
Maana yake kuna hatua kubwa ya baraka ya neema ambayo itatokea katika maisha yako.
Kuna majanga ambayo yamepangwa kutokea katika maisha yako.
Ukiota unaruka juu, ukiota unapaa juu au unainuliwa juu.
Lazima uweze kuishughulikia hiyo ndoto. Kama usipoishughulikia, basi hayo majanga yanaweza kutokea.
Ni ndoto njema, ni ndoto ya baraka Kama tu utakuwa katika ndoto hiyo unajiona ya kwamba wewe unainuka juu, unainuliwa juu, unapaa juu, alafu hauoni kama unaanguka.
Pendwa msikilizaji wangu, kwa siku ya leo naomba niishie hapo. Lakini kila ndoto mbaya unayoiota ishughulikie kwa kuikataa roho iliyokuwepo katika ndoto hiyo, lakini na matokeo ya ndoto hiyo.
Maana yake ya kwamba kuna hatua kubwa unapaswa kwenda, ama kuna mambo mazuri mema yanapaswa kutokea katika maisha yako. Nami nakuombea katika jina la Yesu, wewe ambaye umeota ndoto ya namna hii, Mungu aitimize upesi.
Lakini kama umeota ndoto nzuri, iombee Mungu aitimize upesi.
Pale ulipo, naomba tuungane pamoja kuweza kuomba, na kama kuna shida yoyote kuhusiana na ndoto uliyoiota, unaotamani kujua fasiri ya ndoto uliyoota, unatamani kujua maana hiyo ndoto, pengine uelewielewi, unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655 91 90 17, 0655 90 91 90 17.
Katika jina la Yesu Kristo, lile jambo jema ambalo Bwana amelikusudia kulitenda katika maisha yako, Bwana alitende katika jina la Yesu. Kumbuka nimesema ndoto ni mlango, na ndio maana unaona kwamba hapa katika ndoto hii nimeifasiri kwamba ukiota unainuliwa juu, ni ishara ya kwamba kuna mambo mema yanapaswa kutokea katika maisha yako. Kwa ni Mungu anakupa ujumbe kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee katika maisha yako.
Na mara nyingi sana kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 5 ndipo ambapo ninafanya huduma hii ya kuwaombea watu ambao wale wenye shida, wale ambao wanasumbuliwa na mambo mabaya katika ndoto.
Kwa ni lazima uweze kuiombea ndoto hii ili iweze kutimia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoto nyingine ambayo ninatamani kuweza kuifasiri
Lakini pia unaweza ukafuatilia YouTube channel yangu inayofahamika kwa jina la Fellowship TV, lakini ukanifollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram, napatikana kwa jina la Ev Godfrey Nyange.
siku ya leo. Ndoto nyingine ni kuota unaenda mahali alafu ule mlango umefungwa.
Mungu akubariki sana, na naomba sasa tuingie kwenye maombi.
Inawezekana nyumbani kwako, kazini, mahali popote unajiona kwenye hiyo ndoto ya kwamba unaenda mahali unafungua mlango lakini mlango haufunguki, au unakuta ule mlango wewe uko kwa mbali lakini unaona ule mlango umefungwa.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza sana kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya sita katika semina yetu hii Bwana, nami ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana amenifuatilia kwa muda huu ambao nimefundisha mahali hapa, na inawezekana Bwana amekuwa akisumbuliwa na ndoto mbaya katika maisha yake, na inawezekana ndoto zingine tayari zimekwisha kuibua matokeo katika maisha yake.
Na wengine wanaona kwenye zile ndoto wanaenda kabisa wanafungua ile milango lakini mlango haufunguki, mlango umefungwa. Maana ya ndoto hii ni nini?
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama saa hii mbele zako kuomba kila ndoto mbaya yenye matokeo mabaya ambayo Bwana imeingia ndani ya huyo mtu, katika jina la Yesu Kristo, hayo matokeo ninayafuta katika jina la Yesu Kristo.
Ndoto hii inakupa ishara ya kwamba kibali chako kimepotea. Kibali chako kimepotea. Kibali katika maisha yako, kibali katika kazi, kibali katika maeneo tofauti tofauti kimepotea.
Na kama kuna roho yoyote ambayo ilipandikizwa ndotoni katika maisha ya mtu huyu, ninaiondoa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Na kama uliwahi kuota ndoto namna hii, unajikuta ya kwamba kuna watu ulikuwa karibu nao mwanzoni, lakini sasa hivi hauko karibu nao.
Ndiyo, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, roho ya uharibifu iondoke, roho ya mauti iondoke, roho ya magonjwa iondoke, roho ya ajali iondoke, roho ya kurudishwa nyuma iondoke, roho ya maanguko iondoke, roho ya majanga iondoke katika jina la Yesu Kristo.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kibali ambacho kimepotea. Unajikuta watu ambao walikuwa wanakuelewa sasa hivi hata ukizungumza nao hawakuelewi. Kumbe ni kibali kimepotea katika maisha yako. Unajikuta labda ulikuwa unauza biashara, ulikuwa unauza kwa watu wengi sana, lakini wateja wako wamepungua, wamekuwa wachache.
Yule ambaye aliota moto akujua kwamba kuna majanga ambayo yamepangwa mbele yake, na ndio maana naona kila siku kuna shida zinatokea, zinaendelea na kuendelea, kuna matatizo yanatokea na kuendelea na kuendelea.
Kumbe kibali kimefungwa. Katika ulimwengu wa roho, mlango hubeba pia na kibali cha mtu.
Katika jina la Yesu Kristo ninayaondoa hayo matatizo katika maisha yake, ninayaondoa hayo majanga katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Haya pale yalipo. Ndoto ya kwanza, kuota
Nguvu zako e Bwana na uwezo wako upite pale alipo, na ile damu ya Yesu ipite pale alipo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
unaanguka chini au tayari umekwisha kuanguka chini.
Imkomboe, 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 imkomboe.
Ndoto hii, kuna mtu anaweza akaota ndoto ya kwamba anajiona anashuka juu angani, anaanguka chini, yani anaona kabisa kwamba anapoenda anaenda kuanguka.
Ndiyo, damu inapita, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu.
Na mara nyingi sana ndoto hii unaota unaanguka, kichwa kipo chini, miguu ipo juu.
Na inapopita inakukomboa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, na inapopita inakufungua usiku wa leo kwa damu yake, damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani na kufungua.
Mtu anajikuta ya kwamba anajiona ya kwamba anaanguka chini.
Kile kibali kilichopotea kinarudishwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Maana ya ndoto hii kwamba
Kibali chako kirejee, ndio kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee, kibali kirejee.
moja, kuna mambo yako hayaendi vizuri.
Ndio malaika wa Bwana anasimama kukusaidia saa hii, na anarudisha kibali chako, kibali karejee, na utaheshimika tena, na utapendwa tena, na utainuliwa tena, na utabarikiwa tena, na utafanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pili, kuna anguko ambalo linaweza likatokea katika maisha yako. Sasa anguko hili linaweza likawa anguko katika pande zote za maisha yako au katika maeneo yote ya maisha yako. Kwani inaweza ikamaanisha kwamba anguko kiuchumi, anguko kimaisha, anguko kwenye kazi yako, anguko mahali popote pale inagusa anguko.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, endelea kumbariki na kumtunza siku zote za maisha yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Kuna watu wengi sana inawezekana wameota ndoto namna hii, mtu anajiona anaanguka, kichwa chake kipo chini na miguu ipo juu.
Kwa maombi zaidi juu ya masuala ya ndoto, wasiliana nami kwa namba ambazo nimekutajia hapo nilipokuwa namalizia kuhitimisha somo hili.
Ndoto hii ina maana mbaya katika maisha yako, na kama uliwahi kuota ndoto ya namna hii, ni lazima uweze kuishughulikia, na kama haukuweza kuishughulikia, inawezekana sasa hivi ninapozungumza wewe mwenyewe unaweza kukubaliana na hiki ambacho ninasema.
Majina yangu naitwa Mwinjilisti na Mwalimu Godfrey Nyange kutoka KKKT Usharika wa Mji Mpya, Dayosisi ya Morogoro. Mungu awabariki sana na ninawatakia usiku mwema. Amen.
Hosanna maombi.